Kwa majina ni Ann Makena. Nilishikwa last year August na KRA na DCI wa Nairobi. Walikuja hapo kwa kazi wa inspect 77 pale Kipipiri. Wakaangalia pombe wakasema haina stamp ya KEBS. So mimi nilishikwa stamp ya KEBS kuuza pombe haina stamp ya KEBS. Na mimi si mwenye duka, nilikuwa nimeajiriwa na Faith Kawira na Prezo, sijui Prezo anaitwa jina gani, mimi simjui. Najua Prezo. Nilikuwa nimework for 4 days, for 3 days, the fourth day ndio nilipatwa na KRA.
Alafu kesi yako unaona kama ilienda vizuri? Was it just ama tuelezee hapo mwisho kwa kuhukumiwa.
Kwa kuhukumiwa hao.
What do you say about, unasemaje kuhusu process yako kotini mpaka kufungwa?
Ilikuwa right kufungwa ama
Mpaka kufungwa. Nilipoenda kotini nilisomewa mashtaka, mimi nikakubali. Nilikuwa nimeambiwa nikubali. Juu it was my first time to be there. Na obvious kuwa mtu wa kuwa first time kuwa pale kotini, tu unakaa weird. So you can't be able to express yourself, hujui inaanzanga A to Z ama inaanzanga Z to I. So mi venye niliambiwa hivyo nilienda tu nikakubali mashtaka. Nikafungwa 3 years in prison over fine of 100,000. Later nikapelekwa Embu prison, later I was transferred to Mwingi prison. And today I'm out from prison, I'm back home.
Alafu hisia zako sasa hivi.
Ulisikiaje wakati umetolewa nje sasa uko nyumbani?
Saa hii niko na furaha sana, hata mkiniona nalia, si ati nalia juu ya huzuni, nalia juu ya furaha.
Aya, naomba kidogo tu the same brief nini.
So before switch Swahili, labda Makena tuambie when you're growing up ukiwa shule ulikuwa unataka kuwa nani, bado your dream is it valid? Unafukuzana na dream yako ama tueleze. Are you still maybe going to pursue your dreams in future?
Soon I'm going to pursue, but when I was in prison I had already given up.
What about now? Now you are out, God is with you, now you are here.
Yeah, for now I can pursue it because I'm out of from prison. Prison is not a good place. Wenye wameingia jela ndio wanajua uchungu ya jela ni nini.
So labda kwa masomo unataka kusoma nini, kufanya nini labda? Na mtu atakusikia mahali labda anaweza kusupport. Okay, sir. Thank you.
Aya, kwa.